Leo katika studio za Cleo24 TV kama kawaida, leo tumekuja kivingine kabisa kabisa. Tumekuja kivingine kwa maana ya masuala ya burudani. Leo tunaye Mr. Victor kutoka Milan Lounge ambao ndo sasa habari ya mjini hapa Tarime.
Okay.
Ukizungumzia Milan kila mtu anajua vile viwanja. Leo tunaye Victor atakuja kuzungumza mawili matatu, kwa maana kuna msanii anakuja hapa Tarime hivi karibuni, atatueleza ni lini, kwa nini anakuja na nia kubwa ya kufika hapa Tarime inakuwaje, kwa maana ya Jay Melody.
Yeah.
Karibu ujitambulishe kwa majina. Sasa moja kwa moja utupe sasa kwa nini mmeamua kumleta huyu, na ninavyosikia tetesi kwamba kuna album fulani kama vile nataka kuzinduliwa na kitu cha pekee kwa hapa Tarime.
Yeah.
Karibu sana.
Asante. Bana, kwa majina naitwa Victor, ni manager entertainment wa Milan Lounge. Tarehe 1 mwezi wa 6 tuna show ya The Real Jay Melody. Ni kwa mara ya kwanza huyu jamaa anadondoka Tarime. Surprise ni nyingi sana siku hiyo. Maana yake kwanza kama ulivyosema kutakuwa kuna album yake inaitwa The Therapy. Kwa hiyo tunaenda kuimba yote kwa mara ya kwanza kanda ya Ziwa. Anakuwa na perform live ndani ya Milan Lounge. Itakuwa tarehe 1 mwezi wa 6. Kwa nawakaribisha sana watu wangu wa Musoma, watu wangu wa Tarime, watu wangu wa Nyamongo, watu wangu wa Sirari, watu wangu wa Kenya waje ujumuike na sisi.
Okay, kwa kuwa umeweza kuzungumza kwamba we ni mtu wa masuala ya burudani na pale Milan ndo penyewe.
Yeah. Yeah.
Licha ya burudani, labda Milan kuna vitu vingine labda vinapatikana tofauti na masuala ya burudani, labda masuala ya maradhi, masuala ya chakula na nini.
Yeah.
Hebu karibu waeleze watazamaji wa Cleo 24 TV.
Apart na burudani Milan pia tunakuofa vitu vingi. Kwanza tuna ofa ya vyumba, sehemu nzuri ya kulala kwa bei nafuu, pia chakula, vinywaji, fresh juice, kila kitu ambacho wewe unajisikia kufanya kipo ndani ya Milan Lounge. Tukizungumzia swala la chakula tumejipanga vizuri. Tuna kila aina ya chakula. Tuna mashefu ambao ni international, tuna vyumba ambavyo pia ni international. Kwa hiyo mtu anapozungumzia Milan asizungumzie kwa udogo, aizungumzie kwa ukubwa zaidi. Maana nikisema Milan namaanisha Milan kweli. Kila kitu Milan ni kitu ambacho kimenyooka. Apart from entertainment tuko na masuala ya chakula, tuko na masuala ya maradhi, tuko na masuala ya vinywaji. Ni watu tu wasogee wapate kuona huduma zinazopatikana ndani ya Milan Lounge.
Okay, sasa tumzungumzie msanii ambaye tunatarajia kuja, Jay Melody.
Yeah.
Tukizungumza Jay Melody, wewe kama mtu masuala ya burudani unaweza ukamzungumzia vipi?
Yeah, ni kijana ambaye pia anapambana, ni kijana ambaye pia mpaka saizi anafanya vizuri kwenye soko la Bongo Flava. Naweza nikasema ni mtu ambaye anatengeneza generation yake. Kwa hiyo sisi kama Milan tuliangalia hilo pia tukaamua tubadilishe ladha ya muziki. Hapo nyuma tumeanza na mapiano sana, tumecheza piano, lakini nao nataka tuibadilishe sekta ya burudani Tarime. Tumekuja na huyu wa Bongo Flava, nataka tuimbe wote, nataka tu celebrate kwa pamoja. That's why amekuja Milan this week.
Na hali halisi au mapokeo vipi ya wapenzi wa burudani kwa maana ya Tarime na viunga vyote vya mkoa wa Mara?
Tuko vizuri, tumejipanga vizuri. Pia napenda kutoa shukrani zangu kwa mkuu wa wilaya, pia ametusupport sana. Kwa mapokezi yamekuwa yako sawa sana. Tutaanzia, atafika majira ya saa 9 kwa tutaanza msafara kwa ajili ya kuzunguka naye kwenye PA, watu wamuone. Hii ni Tarime kaka. Tunataka watu wamuone live, hatufanye kazi za kudanganya. Tunataka watu wamuone pia ili wasogee. Mkuu wa wilaya ametusupport sana, RCO pia ametusupport, ametutia nguvu kubwa sana. Tunashukuru sana kama Milan. Kwa mapokezi yetu tumejiandaa vya kutosha sana kuanzia sekta ya muziki, chakula, vinywaji, mapokezi, yani kila kitu. Tuko sawa.
Na bila kusahau pia nadhani baada ya PA lazima aje studio za Cleo24 TV, lazima aje studio za Cleo24 TV kwa maana ukisema kwa Tarime nadhani hapa leo na pia ni mara yako ya kwanza kufika studio za Cleo24 TV.
Ah, lazima. Hiyo ni lazima. Yeah, ni mara ya kwanza kufika hapa. Yeah.
Nini hasa comment yako?
Yeah, Cleo unabadilisha tasnia.
Yeah, okay.
Unabadilisha tasnia. Tarime walikuwa wamechukulia tofauti sana, lakini nao Tarime tunaenda live. Shout out to you sana brother. Ni pazuri, panavutia pia, panatia hamasa kufanya kazi.
Okay, neno lako la mwisho labda tukiwa tunamalizia sasa, unaambia nini wadau ambao wako mbali kwa maana ya Tarime, Serengeti, Nyamongo, Mwanza, kwa maana ya kanda ya Ziwa sasa kuja kupata maburudani hata nje ya kwa maana ya Kenya, kwa sababu hapa Tarime ni karibu na mpaka Australia.
Yeah. Yeah, ni sawa. Mimi nawaambia tu wadau wangu wa Tarime, wadau wangu wa Musoma, Nyamongo, mpaka Migori, sisi tunafika huko kote. Karibuni sana siku ya tarehe 1 mwezi wa 6. Kikubwa ni kwamba wahi tiketi yako mapema. Sasa hivi tiketi zinauzwa shilingi 20,000 tu. Hiyo haina mpingani. 20,000 nafika Milan, naomba tiketi yako unapewa. Lakini pale mlangoni kuepusha ile jam tumeweka shilingi 25,000 mpaka 30,000. So ni wewe uchague. Wahi tiketi mapema upate buku za pale mlangoni.
Okay, na tiketi tofauti na kupatikana Milan, labda kuna sehemu yoyote ambayo labda mmesambaza hizi tiketi ili mtu ambaye labda yuko mbali aweze kupata hizo tiketi?
Ilikuwa ni mapema sana kutoa tiketi nje, maana huu mji ni mdogo pia, afu maybe After hapa naweza nikazileta hapa kwa Cleo pia watu wakazipatia hapa hapa.
Okay. Okay.
Kwa
Na pia sasa labda namba za mawasiliano, mtu unaweza kukuta labda yuko mbali anataka kuoda tiketi, labda watajia namba za simu kama ni za kwako, kama ni za kampuni, ili walau mtu kama yuko tayari kuoda ile tiketi mapema sana, kuondokana swala zima la usumbufu pale pale mlangoni, masuala ya sijui unaangalia huyu unafanyaje.
okay. Yeah.
Kwa hiyo mtazamaji wa Cleo 24 TV, kwa sababu tutakuwa na msanii kwa maana Jay Melody hiyo tarehe 1 mwezi wa 6. Kwa hiyo kama unahitaji tiketi yako wahi mapema, kwa sababu kama alivyosema awali kwamba pale mlangoni inaweza ikawa 25, 30, lakini kuwahi mapema unaweza ukaipata kwa 20,000 na zinapatikana pale Milan, au unaweza ukapiga labda kupitia Cleo 24 TV kwa maana ya 0766 42 49 28. Pia wape namba zako za mawasiliano. Karibu.
Yeah, natoa namba mbili.
Yeah, okay.
Natoa namba ya meneja wangu bwana anaitwa Ladislaus Ruben, ambayo namba zake ni 0769 21 58 78.
Okay. Okay.
Narudia tena 0769 21 58 78. Huyu ni meneja wangu anaitwa Ruben Ladislaus.
Okay.
Pia nitoe namba zangu kwa mtu ambaye anataka aijue hii show kwa undani zaidi.
Zaidi ya.
Nitoe namba zangu ni 0743 030053.
Okay, asante sana.
Yeah.
Endelea kutazama Cleo 24 TV bila kusahau kulike, kucomment na kusubscribe. Kwa heri, hapa ndo pako burudani kote.